Shasha nadhani harufu ya nya bado haijawaganda kichwani. Keep watching the nya.
Taondoka.
Kasepa.
Mmezingua Kasepa.
Bikachala umemtukana yule bwana. Tusilaumiane sasa.
Tusilaumiane nini, ushazingua Bikachala.
Matusi tu.
Yule bwana hahitaji kubembeleza, si wa kutukana yule. Mimi nimeshindwa kubembeleza.
Wewe unaanzaje kuchoka wakati unaona kabisa tupo kwenye matatizo makubwa? Alafu Bikachala, jifunze kubembeleza bila kutia matusi. Yule dogo alikuwa kashaanza kuingia kingi, unaanza kumtukana tena. Haya, kaondoka. Sijui hapa tutatokaje, mimi hata sielewi.
Huyu bibi bwana katufelisha pakubwa.
Msinilaumu sasa mimi.
Asa wewe mwenzetu matusi tu kubembeleza. Sasa hapa sie twatokaje? Twatokaje?
Umezingua Bikachala.
Nyie mnabwabwaja tu na lawama zenu za Kisengelema.
Lawama za
Lawama gani?
Hizo ni lawama za Kisengelema.
Kisengelema.
Ngoja niwaulize swali. Hivi ni nani kati yenu alishawahi kumbembeleza mtu katika harufu ya kinyesi? Msinitolee macho, nauliza. Ni nani kati yenu alishawahi kumbembeleza mtu sambamba na harufu ya kinyesi? Sio kazi rahisi. Yaani kumbembeleza mtu kama yule halafu huku unaisikia harufu mbaya kama hii, si kazi rahisi kama mnavyofikiria.
Lakini uwe unazingatia muktadha au vipi wajomba?
Swadakta kabisa.
Tunajua kwamba ni kazi ngumu, lakini katika mazingira ambayo tupo lazima tupambane katika hali ya juu na chini, tuhakikishe tunatoka hapa. Kwa hiyo ungejitahidi kumbembeleza tu hivyo hivyo kuliko kumtukana.
Bikachala umezingua.
Kweli kabisa sodakta. Yaani bwana, kwenye matusi pale aisee, Bikachala ukubali tu kwamba umezingua.
Katufelisha pakubwa sana huyu.
Bwana, umetufelisha pakubwa sana, kwa sababu yani ungetulia pale pale kwenye kumsifu kwamba wewe bwana ni Daudi, Daudi uliyemwangusha Goliati, mfalme wa hili gereza. Mbona dogo alikuwa anafungua mlango huu?
Angefungua yule.
Sitaki, msinizonge, msinizonge. Kwani mimi hapa sijambembeleza yule? Nawauliza, sijambembeleza? Nimediriki hadi kumwimbia maishari mayoyoyoyo my señorita, lakini bado hakunielewa. Mnataka nifanye nini mimi? Mnataka nifanye nini?
Hamna acha bana.
Basi.
Bwana potelea mbali. Cha msingi hapa tutafute namna ya kutoka hapa ndani bana. Tatizo huyu bibi anaongea sana huyu bwana.
Kijicho usinidiscuss.
We mimi sio kijicho wewe.
Kijicho pila we.
Usinitusi.
Eti usinitusi. Nisikutusi kwani una alimasi kwenye kishundo?
Huyu bibi kazidi sasa.
Bikachala wacha matusi.
Matusi huyu.
Na harufu hii ya kinyesi mtayaoga kwa kweli. Mtayaoga. Maneno yote machafu yamesogea kwenye ndimi.
Hendekeza. Nahendekeza.
Nakwambia hendekeza. Tukufyatue mikofi sie. Tuko vidume watatu hapa, watu ona. Msijinasibu tena, msithubutu kujinasibu tena kujiita vidume mbele yangu. Hamna udume wowote nyie.
Aisee, tufananishe na wewe.
Wacha dharau wewe Bikachala.
Sasa vidume gani nyie mnanusishwa nyie na mwanaume mwenzenu? Shemtoi ndo kidume tu hapa. Msingekubali kukaa humu ndani.
Kwa hiyo hata mkuu pia ni
Kwicho usintaje. Kwicho usintaje kabisa katika hili. Kaa kimya. Kama tumeyavagaa, tumeyavagaa wote kwa pamoja. Mimi niko tayari kuitwa kidume suruali, lakini tunataka namna ya kutoka hapa. Tunatokaje nyie? Mimi kwa haraka haraka hapa naona tupo vidume watatu. Tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja, tukausukuma huo mlango, nadhani unaweza kuvunjika tukatoka nje.
Mlango wa chuma mnauvunjaje sasa?
mlango wa chuma huo.
Sasa mlango wa chuma huvunjiki. Tunafanya nini sasa majomba?
Swala la kuvunja mlango mikono mitupu, hilo umeongea msotokole bwana mdogo, halitawezekana. Haliwezekani kamwe. Labda tungekuwa na dhana.
Kweli swala la kuvunja mlango haliwezekani. Huu mlango chuma. Hauvunjiki. Hatuwezi kuvunja mlango huu.
Toba, sasa tunafanyaje?
Mimi nina wazo, tupigeni ukunga. Tupigeni ukunga wote kwa pamoja. Wakija watu hapo zaidi ya mmoja, wanaweza kutusaidia kufungua mlango.
Wazo zuri.
Ukunga tu tunapiga.
Sawa, tutieni kelele.
Haya, tuanzeni. Naanza kuhesabu hadi tatu, tunapiga ukunga. 1, 2, 3.
Oi, oi mie.
Owe! Karibu sana mzee wangu. Nadhani si mara ya kwanza kukuona. Wewe ndo mzee Bakari Kiboga, si ndio?
Ni mie.
Karibu sana. Nikusaidie nini? Tumia wingi binti, sema niwasaidie nini? Maana tuko wawili. We mzee, mbona sikuelewi? Mko wawili wakati nakuona uko peke yako hapa. Acha ubishi binti, tuko wawili. Bakari Kiboga, achana naye. Maana unaniona wewe tu peke yako, yeye hawezi kuniona. Mimi sikuelewi mzee Bakari Kiboga, na siwezi kutumia wingi wakati nakuona uko peke yako. We niambie, ni kitu gani kimekuleta hapa gerezani? Nikusaidie uondoke. Nimekuja kumtoa mwanangu gerezani. Umekuja kumtoa mwanao gerezani? Mwanao yupi? Kwani naona mtoto amehukumiwa kifungo hapa?
Au wewe ndo baba mzazi wa Nyundo? Huyo Nyundo mimi simjui. Nimekuja kumtoa mwanangu gerezani, si Nyundo. Sasa kama si Nyundo ni nani? Shemtoi. Shemtoi tena?
Ndiyo Shemtoi.
Wewe mzee Bakari Kiboga, kuna siku hapa nakumbuka nilikwambia kwamba huyu Shemtoi ni mtoto wako wa damu, ukakataa katu katu, ukasema si mwanao, huna mtoto mpuuzi kama huyu. Sasa leo imekuwaje useme umekuja kumtoa jela mwanao Shemtoi?
Sasa we hayo hayakuhusu. Baada ya uchunguzi kidogo niligundua kwamba huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo nimekuja kumtoa jela kwa sababu nilimtia mwenyewe, hakuna shida hapo.
Sawa, mimi sijakataa, lakini nilikuwa nakukumbusha tu kwamba siku ile nilikwambia kwamba huyu Shemtoi ni mtoto wako kwa sababu unafanana naye sauti kama Shemtoi, masharubu hayo kama Shemtoi. Yani tofauti yenu ni kwamba yeye mweusi, wewe mweupe basi, lakini copyright. Ndio basi tena lenda nilidondosha mimi lile. Sasa mi nataka kumtoa mwanangu gerezani, wacha kunchelewesha. Usijali mzee wangu, acha tufuate utaratibu, limeisha hilo. Kwicho, afande Kwicho, hawa nao sijui wamekwenda wapi. Sasa utanifuata tuelekee kwenye selo ambayo tumemfungia Shemtoi, sawa? Okay, sawa. Karunde, nifuate. Lambwa, lambwa, lambwa tika. Ai, maharage yako jikoni nimeshayapika, na ngoje ya sukari ya bwana haijafika. Mama, lambwa, lambwa, lambwa tika. Maharage yako jikoni nimeshayapika, na ngoje ya sukari ya bwana haijafika. Wewe unaniangalia nini?
Wewe unaniangalizia kwenye kishundu.
Sasa si upite uende unakokwenda. Mpuuzi nini wewe? Usinitukane we bibi. Hii nyumba ya mume wangu napita popote pale ninapotaka, usiniwekee mipaka. Sasa we jichanganye tu, jiingize chaka, na ukishangashangaa futa utapakwa upo. Ebu nipishe mie tumpikie mume wetu. Lambwa, lambwa, lambwa tika. Maharage yako jikoni nimeshayapika, na ngoje ya sukari ya bwana haijafika. Hii na nyie imekuwaje tena humo ndani? Mbona mmejazana kwenye selo ya wafungwa?
Usiusogelee mlango huo.
Nisiusogelee mlango kwa nini?
Kaa mbali kabisa. Yaani usithubutu kusogelea huu mlango wala kuugusa.
Usiusogelee.
Ukiugusa tu na wewe utajikuta upo humu ndani.
Mbona siwaelewi?
Mwacheni auguse naye aje anuse kinyesi, haiwezekani. Yaani sisi tunahangaika huku tunanusishwa nya, mwenzetu ana enjoy analala tu kwenye fungate. Yaani kwanza amenikela huyu. Amenikela huyu dada huyu, sijui nimfanye nini tu. Mwacheni auguse.
Hapana.
Acha ujinga we bibi, unataka watu wajae humu ndani tushindwe hata kupumua. Usiguse huo mlango wewe.
Mkuu, kwani imekuwaje? Unajua mimi siwaelewi.
Yaani sijui nikuelezeje tu, ila kiufupi ni kwamba Shemtoi katuingiza humu ndani kinyang'endo. Kwa mfano wewe umesimama hapo, ghafla unasikia tu fyu, alafu unajikuta upo humu ndani. Sasa ndio tukio ambalo ametufanyia hapa, hatuelewi, sijui tunafanyeje. Na wewe ukigusa tu huo mlango, ukiugusa tu unajikuta upo ndani.
Mwacheni aguse.
Aka mimi siugusi kwa kweli, maana hiyo harufu ninayoisikia humo ndani sijui tu mnawezaje kukaa.
Anaongea msotokoni hapa.
Kama vipi guse ujue. Sio hivyo, mwacheni msimzonge. Sasa Mwantumu, tunaomba ufanye namna ya kutusaidia tutoke hapa ndani.
Mimi siwezi. Si mmesema kwamba nikigusa mlango nitajikuta nipo ndani na mimi? Mimi siwezi kugusa kwa kweli, maana hiyo harufu ya nya ndugu yangu itaniua. Mimi sina pua hizo za kuvumilia. Labda nimuite baba yake na Shemtoi, maana nimekuja naye hapa, yeye anaweza kutusaidia, si ndio?
Sasa si umuite.
Huyu anaweza kutusaidia. Kama umekuja na baba yake si ndio vizuri?
Baba yake magoli hapo.
Hayo magoli kama anavyosema muuni hapa ndani. Wewe muite aje atusaidie. Tumepata msaada tena hivyo tena.
Ah, mlango ushafunguka wote.
Kwa baba mzazi wafunguka.
Like father like son.
Mzee, njoo utoe msaada huku.
Swadakta, muite bwana.
Anakuja. Hapa tushatoka hivyo tena.
Hapa tayari.
Kama ni baba yake tushapona, tunatoka hapa, mlango unafunguka huu. Hawezi kukubali kumuingiza baba yake humu ndani.
Hawezi kumuingiza.
Hawezi.
Hata siku moja hawezi kukubali. Alo, kamanda, kuna shida gani?
Mbona mwingine, wewe ndo baba yake na Shemtoi?
Mimi ndo damu yake, copyright. Kama kuna mwingine basi huyo ni photocopy. Mimi ndo baba mzazi wa Shemtoi, nimekuja kumtoa mwanangu gerezani.
Tena wafanana na copyright hawa.
Huyu ni baba yake kweli.
Hakuna matata, mimi ndo baba yake mzazi. Baba yake mzazi na Shemtoi ndio mimi. Huyo mwingine mzee Zumbe, yeye alimlea tu. Mimi ndo baba yake mzazi na nimekuja kumtoa gerezani mwanangu.
Sawa, tumekuelewa mzee.
Tusaidie tutoke sasa hapa basi.
Sasa kuna shida gani hapa ndani?
Tufungulie mlango.
Tufungulie mlango father.
Kufungua mlango tu niwafungulie.
Ndiyo.
Ndio, tufungulie mlango.
Nawafungulia. Mbona si kazi ngumu?
Hi, vipi tena?
Ah, tayari kitu
Kanasa.
Kashajaa huyo.
Kimeumana.
Bala Karunde.